Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Bwana, tumshukuru sana Allah na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema, Mola wenu ndiyo yule aliyekutoeni kutoka katika matumbo ya mama zenu, hali ya kuwa hamna mnachojua, ili mpate kujua. Allah amewapeni masikio, amewapeni macho na amewapeni nyoyo mpate kuzingatia mwongozo wake. Mola wenu ndiyo yule aliyekutoeni katika matumbo ya mama zenu, hamna mnachojua, lakini uwepo wenu duniani mpo kwa ajili ya kumwabudu, kumtukuza, kumsifu, kumtii, kumuomba, kumtegemea. Sasa ili muweze kujitambua kwa nini mpo duniani, ni kupitia viungo vitatu kwa wenye akili. Viungo vingapi?
Tatu.
Viwasaidie mumtambue Mola wenu. Kiungo cha kwanza, sikio. Sikio ni kiungo kinamuunganisha mja na Mola wake. Hata kwetu tulipoamrishwa, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, ili mpate kujiunganisha na Mola wenu, kwanza msikie, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu kisawa sawa kwa haki ya kumcha. Kiungo cha kwanza hakikisheni kwa gharama yote mnakitendea haki ni nini jamani? Sikio. Wakati wenzenu wanaangamiza masikio, masikio yamekufa, hawana hisia na maneno ya Allah. Nyie marehemu watarajiwa, nyie watuhumiwa siku ya Kiyama, hebu kiangalieni sana kiungo cha sikio. Na ndio maana imekuja ni suna, mtoto akizaliwa, miongoni mwa suna zenye kutangulia anafanywa nini? Anaadhiniwa. Kwa kuwa khalifa unatua duniani na mkataba wa kuja kumtumikia Allah. Hutakiwi uingie kienyeji, unaingia kwa utaratibu. Allahu akbar, Allahu akbar, karibu duniani, karibu duniani. Huku duniani unakokuja ukiwa umeshika mkataba wako, basi hakuna mkubwa zaidi ya nani? Ya Allah. Salama yako ni kustawisha ukubwa wa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Karibu duniani, karibu duniani khalifa, njoo chumba cha mtihani uthibitishe utumishi wako. Sasa hiki ni chumba cha wewe, ima ufaulu ama ufeli. Ndani ya chumba cha mtihani duniani hakuna anayepaswa kutukuzwa, kusifiwa, kutiiwa, kuombwa maombi yote na kutegemewa isipokuwa ni nani? Ni Allah. Inna alaina lalhuda wa inna lana lal-akhirata wal-ula. Allah anajitanua kuonesha yeye ndio mwenye mamlaka ya kuwapeni miongozo. Chukueni maagizo ya ibada zote kutoka kwangu, nimemtuma huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awafundishe ninyi. Chukueni maagizo kutoka kwangu. Wa inna lana, na hiyo dunia yenye kuhangaisha kiasi ambacho hata mida ya kukusanyika kwenye vikao vya kheri muda huo hamna. Ikiwa wenzenu wanatoa nauli wanakwenda Dar es Salaam kuangalia Simba na Yanga, mnakosaje kujilipia gharama mje katika ijtimai mjirutubishe? Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Karibu duniani, karibu duniani. Mwalimu anastahili kukufunza wewe ustaarabu ni Bwana Mtume Muhammad. There is no civilization apart side from this, from following this Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No civilization. Hakuna ustaarabu kinyume na Mtume. Sasa ule wenu mje mwafanye wasanii eti mnawatengea muda kwenye maisha yenu. Ole wenu.
Nisomee Qur'ani, nitawezaje kusomea? Nisomee, fa inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, na mimi napenda mawaidha yatoe na mwingine sikie. Lete vitu. Faqara'tu alayhi surati an-nisa, nikamsomea sura ya 4, hatta balaghtu al-aya fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i. Maneno haya ameyaelewa mwalimu, anamwambia Ibn Mas'ud, amsik, inatosha, inatosha, nyamaza. Fa idha ainahu tadrifan, michozi inamtoka Mtume analia, Qur'ani inamliza. Kwa nini analia? Anafikiria Qur'ani inamkumbusha, vipi utakuja kuonana na umma wako siku ya Kiyama? Ndio hao uliowaachia dini, ndio hao uliotangazia katika viwanja vya hija kwamba al-yauma akmaltu lakum, dini imekamilika, Muhammad inaondoka, tuonane kiyama, mnijie na dini kwa ubora huu. Hawa uliowalilia utajisikiaje siku ya kiyama? Mtume na tafakari aje akutane na washabiki wa mipira, atalia kiasi gani ikiwa Qur'ani imemtoa michozi Mtume? Atalia kiasi gani aje aone kiungo cha sikio kimeteketezwa kusikiliza mipira, Qur'ani ya Mungu haina nafasi. Atalia kiasi gani tu? Balaa hilo mpaka baadhi ya mashehe nao wanapenda mipira. Mnatuchanganya mashehe, yaani mnatuchanganya. Leo mpaka baadhi ya maimamu misikitini wanapenda mipira, baadhi ya maimamu. Mnasemaje ndugu zangu, kweli uongo? Baadhi ya maimamu nao wanapenda mipira, wanaswalisha swala haraka haraka wawai mipira. Mtume, hawa ndio walioachia kazi ya dini hawa. Hawa ndio waliotutangazia al-ulamau warathatul anbiya, wanatuswalisha, lakini wamekutosa wenzako wanapenda mipira maimamu. Kwani mnajisikiaje? Hayya ala sala, karibu duniani. Ipo mikutano mingi watu wanaistawisha, lakini mkutano wako wewe ni wa swala ngapi?
Tano.
Tano. Hayya ala falah, karibu duniani. Wakati wenzako wanafeli, wewe faulu khalifa. Swala ngapi? Tano. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun.
Fasali.
Wakati wenzako wanafeli, wewe faulu. Swala ngapi?
Tano.
Tano. Allahu akbar, Allahu akbar. Kama hamkusikia ukubwa wa Allah kwa mara ya kwanza, mnatajiwa tena ukubwa wa Allah kwa mara ya ngapi? Mkisikia wito huo, wadharu bai'a, biashara zenu zote funikeni. La ilaha illa Allah. Hakuna kutumikiwa. Kama kuna haki midomoni mwenu kumtukuza, mumtukuze Allah. Kama kumsifia, mumsifie Allah. Wanapata wapi nafasi kina Mayele wakina Chama midomoni mwenu? Mnakwamia wapi? Wahuni wanafanya hivyo. Haya, nyinyi mnaoswali bange gani mnavuta kushabikia mipira? Mnavuta bange hapa. Najua hapa hatupendi mipira, ila sehemu nyingine. Bwana, mbona mmenyamaza? Balil insanu ala nafsihi. Mipira haijaacha mpaka mashehe. Hebu kwa speech hii siku ya kiyama Allah akatufufue, alafu mashehe mnaopenda mipira mwende mkajieleze siku ya kiyama. Kama kweli nyinyi mna agenda, mmebeba dini alafu mnapenda upuuzi, hivi ndivyo Muhammad alivyokuwa. Jiandaeni, jiandaeni ndugu zanguni. Kwa nini tunasema hayo? Viungo vitatu, masikio yapewe haki ya kumsikia Allah. Qur'an inasema viungo vitatu, mwisho aya inamalizia la'allakum tashkurun. Virejeshe shukrani kwa Allah. Shukrani ya masikio ni kusikia maneno ya nani? Shukrani ya macho ni kusoma maneno ya nani? Shukrani ya moyo kutafakari ukubwa wa nani? Aya nyingi ukizisoma zinamalizia inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mungu anataka kutumia concept mantiki, moyo utafakari hekima za amri za Allah. Nini hekima? Tutafakari. Sasa watakaothubutu kuviteketeza viungo vitatu, qala Allah ta'ala wala taqf ma Samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Msithubutu hata kwa bahati mbaya kuliendea jambo lolote la kiibada hali ya kuwa hamna elimu. Msifanye jambo lolote ambalo halina maelekezo kutoka kwa Mungu na nani na Mtume. Lolote iwe kwa kupenda kulifanya, acheni. Atakayethubutu kuchukua sheria mikononi akaamua kupenda vitu hivyo, kusikia, kuviangalia, kuvipenda, akateketeza viungo vitatu, Allah amemtengea siku ya Kiyama. Hebu yasikieni maneno haya yalikuwa mazito. Watakaothubutu kuchukua sheria mikononi wakayaendea mambo bila kuwa na elimu, hao hao Allah ametenga siku ya Kiyama. Inna samaa wal basara, kiungo cha kwanza masikio yajiandae kujieleza. Na inawezekana bwana, si ni mnajua viungo vitasema au mnasemaje? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna. Allah atafunga midomo hii inajifanyaga kujitetea, itapigwa pini. Alafu vitaachwa viungo vingine viseme. Hata watu waovu watasema qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi. Allah ametutuma tuseme leo. Yule mwenye mamlaka ya kukisemeza, kama ameweza kwa sisimizo, ameweza kumjibu Nabii Suleimani, sisi tutashindwa? Viungo vitakushtaki kimoja kimoja. Maji masikio yatasema, ya Rabbi, ulituweka kwa mja huyu ili tusikie maagizo yako, tuishi kwa mujibu unavyotaka, lakini ya Rabbi, mja wako alituteketeza, hakutupa nafasi kusikia maneno ya Allah, bali alituteketeza tusikie miziki na mipira. Hata huyo aliyesoma Qur'ani aliimba. Huyu mja wako alisoma Qur'ani, lakini Qur'ani haikumsaidia, akaichezea Qur'ani naye akaamua kushabikia mipira. Salamu kwa msomaji Qur'ani unayependa ujinga, hizi ndio salamu leo. Masikio yatajitetea, masikio yatasema, ya Rabbi, ulinifanya mimi kuwa mlija. Ya Rabbi, ulimwambia mja wako huyu asikie maagizo yako, lakini hakuwa na mpango, kaniteketeza. Nimeshindwa kupeleka mbolea ya imani ya rutuba nzuri kwenye moyo, nililazimishwa kumimina takataka kwenye moyo. Nimemimina takataka za mapenzi ya mpira, kiasi ambacho Qur'ani yako kwangu haikupata nafasi. Ya Rabbi, mteketeze huyu, mimi simo. Lima shahidtum alaina. Macho yatasema, ya Rabbi, uliniweka mimi nimwangazie, nisome Qur'ani, nafasi hiyo sikuipata. Mimi niliteketezwa kwenye mipira na miziki na kuangalia masizoni. Mja wako huyo alibakia na Uislamu wa kanzu na ndevu, lakini ndani dini hana. Ya Rabbi, ulituweka sisi viungo kama mirija tupeleke mbolea nzuri kwenye moyo, lakini mja wako ametuteketeza tuangalie mipira na kuhangaika mpaka makombe ya Ulaya. Ya Rabbi, ulimwambia huyu mja mwanamume hatakiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini? Isipokuwa kwa nini? Aliamua kuchukua sheria mikononi, mbali ya kuwa akasoma Qur'ani, mbali ya kuwa anaswali swala tano, lakini akakosa adabu na maneno yako. Maana hapo hapo ulipo, kuanzia msemaji na msikilizaji, hapo hapo ulipo umeepukana na ujinga kupenda mipira. Ni kweli wewe hujui kwamba kule tunaambia thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Hii hadithi hamjui ndugu yangu, unayejua hadithi hii, Allah akuone unafuata wapi ujasiri wa kushabikia mipira. Hiyo Qur'ani umeimba wewe? Tafakari upya. Fursa ndio hii, na mkutano huu ukatushuhudie siku ya Kiyama. Ya Rabbi, mja wako ukasoma Qur'ani, tena mwingine imamu kahifadhi Qur'ani, lakini dini hana. Ana Uislamu wa kanzu na ndevu na mawaidha, lakini dini moyoni hana. Malaika waandike kuanzia msemaji na wasikilizaji.
Ndugu waumini, kwa hivyo taarifa inakuja, moyo utasema, ya Rabbi, ulinifanya mimi kuwa injini kwenye mwili, viungo vingine vyote vililala, vilipumzika, ila mimi nilipiga kazi masaa 20 na ngapi? Niliponyamaza mimi, huyo akawa marehemu. Ya Rabbi, ulinifanya mimi kuwa ndo injini ya mwili, mimi ndo nilikuwa senta ya kutafakari na hisia, kupenda na kuchukia, mimi kutoa na ubaini ni nani? Ni mimi moyo. Moyo mimi nimefanywa dhulma, nilivitegemea sana viungo, nilimtegemea masikio aniletee vitu vyenye hisia kwa ajili yako, nilimtegemea macho aniletee, lakini hata mdomo naye nilimtegemea aseme maneno mazuri. Inna ahsana alhadithi kitabu Allah.
Kitabu.
Mazungumzo mazuri ni maneno ya nani? Tunapata ujasiri mazungumzo mazuri yawe mipira. Muislamu mpaka kwenye kulateni wanaongea mipira, Waislamu wanaoswali.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Mnapata wapi nyie ujasiri wa kumchezea Allah? Midomo yenu iliyoambiwa udhkurullah dhikran kathira alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala. Mbona hali zote nyinyi mnajadili mipira, mkiwa wima mipira, mkikaa mipira, mkilala mipira? Kipi kimewakuta nyie? Moyo utasema, Rabi, nilipokea takataka kutoka viungo vyote, sikuweza. Nilikosa ujasiri wa kumwambia macho toa chozi kwa ajili ya nani? Ya Allah. Ila nilimwambia jicho toa chozi kwa sababu Yanga imetoka draw. Watu wanalia Yanga kutoa. Nilimwambia jicho, nilimwambia nani mwingine, nilimwambia mtu ajiue kwa sababu Man U imepigwa goli ngapi? 6. Ndio unakuta mtu yuko Zanzibar inapigwa Man U Ulaya, anakuambia tumepigwa. Wapi Ulaya?
Inna lillahi.
Ngapi? 6. Sasa wewe kenge, wewe Ulaya wewe unakujua wewe. Wewe mbona unajitia mashaka wewe? Uko Ulaya unakujua wewe? Kwanza toa Ronaldo anakujua. Unajipa mashaka, mke wako ndani tayari kuswala. Ratiba ya dini ndani huna, vyote hivi havikulizi hivi.
Hamna.
Eti watu wanalia kwa sababu ya kutoka draw Yanga. Na mnavyoonyesha ufedhuli kwa kupenda mpira, kwa kupenda timu za mpira, mmekubali mpaka kuvaa fulana zenye kutangaza kamari, mnakuja nazo misikitini.
Inna lillahi.
Nyie kipi kimewakuta? SportPesa ni kampuni la kamari. Yanga ameingia mkataba na kampuni la kamari bilioni 12 point kitu, mkataba miaka mingapi? 3. Simba kaingia mkataba na kampuni la Mbet bilioni 26 point kitu, mkataba miaka mingapi?
Tano.
5. Ibilisi amefanikiwa kuingiza mipira kwenye moyo wenu mpaka mnaoswali.
Inna lillahi.
Sasa Ibilisi anawavisha fulana 30,000 35,000 SportPesa, kanzu shilingi 7,000 haipati nafasi kwenye mwili wako, fulana ya kamari mpaka msikitini unasema Allahu Akbar, unatangaza kamari.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mwingine kavaa fulana la Simba Mbeti anatangaza kamari.
Inna lillahi.
Hamkuruhusiwa nyinyi kuswali na maguo yenye nini jamani?
Picha.
Yenye mapicha picha. Mmeondoka kwenye picha, sasa mnatangaza kamari. Maneno yote yale, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali, yote amsikia. Wanawake wanalia kwenye majumba, wanahitaji waone uongozi wa wanaume. Wako wapi viongozi kwenye majumba? Hata ratiba za dini hawana, wanateketea na ratiba za kwenda kwenye mipira. Ndio nyie viongozi nyie. Nani nyumba yake ina ratiba kwa wiki nzima, yale maisha ya dini yanaonekana? Useme Jumatatu tuna shura, Jumanne tuna hiki, Jumatano tuna hiki, mpaka Jumapili tuna hiki, alafu wewe ndio msimamizi. Eti unajitia ujasiri wa kwenda kushabikia mipira hadi saa 7 za usiku. Mimi huwa nawaambia wanawake, kina mama, natamka kwa mdomo mpana, sheria ya dini haimruhusu mwanamume kuwa nje ya nyumba baada ya swala nini?
Isha.
Baba, nitikieni wasikie. Nyosheni maneno, mwanamume haruhusiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini?
Isha.
Isipokuwa kwa nini?
Dharura.
Tangazo, tangazo. Kama wewe ni Muislamu wa kweli, Nawaambia kina mama, ukiona mume wako anaenda kwenye mipira baada ya swala ya Isha, huyo inatosha kumwita malaya.
Naam.
Anasingizia mpira na kwenda kwa mawala. Mnategemeaje mheshimiwa na wanawake? Mbona nyinyi mnachezea kitabu? Mawaidha yote mnaosema wanawake wajeuri nini? Haya, na nyinyi kwenda kwenye mipira usiku vipi? Kwenye hotuba tuambiane, lakini dozi zote kwa wanawake. Haya, Allah anaona aoni. Sasa baada ya kuteketeza viungo vitatu, walaqad dhara'na li jahannama kathira min aljinni wal insi lahum qulubun la wa lahum aynun la wa lahum adhanun la ulaika kal an'ami bal hum adallu, tena sio adallu tu, adallu sabila. Hao ni kama wanyama tu, sababu mnyama hawezi akiambiwa hiki acha anaendelea, usiende kwenye mpira baada ya Isha anaenda. Huyu mnyama sio binadamu. Masikio hayajamsaidia kusikia ujumbe wa Allah, macho hayajamsaidia. Mnataka muwe vipofu nye? Hivi mnamwangaliaje kiziwi anapotamani apate masikio? Leo mwenye masikio unajiteketeza kwenye mpira, unaamua kutangaza ugomvi na Mola wako. Unahitaji nini ufanye kuwa kiziwi? Kipofu anatamani asome Qur'ani, aone ulimwengu, kipofu hawezi. Allah akakuachia macho, ni halali kuyateketezea kwenye mpira? Unataka Allah akufanyie nini wewe? Bubu anajua thamani ya mdomo, anatamani amwambie maneno mazuri mkewe, hawezi. Allah akakuachia mdomo, ndio mdomo huo akubishania kina Mayele. Allah akufanyie nini? Akurudishe kwenye ububu? Bwana, baada ya kusema hayo, umma una mambo mengi unatakiwa uhabarishwe. Umma una mambo mengi. Moja ya eneo Waislamu tuna deni kubwa katika umma ni kufeli katika elimu ya nini? Ya ndoa. Umma haujui ndoa, si wanaume si wanawake. Yawezekana ndoa mkaizungumza kifiki sana kwenye vitabu, lakini safarini sasa mrudi kwenye maisha nini? Maisha halisi. You have to present that subject psychologically, uhalisia. How is the situation? Mbona leo kama ndoa? Qala Allah Ta'ala, zuyyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqantarati min adh-dhahab wal fidda wal khayl musawwama wal an'am wal harth dhalika mata'ul hayati dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Allah anautangazia ulimwengu, nimewapandikizeni wanaume hisia za kupenda mapenzi. Mapenzi namba moja ni wanaume kuwapenda wanawake.
Takbir.
Yaani katika moyo, ile itifaki ya mapenzi kwenye moyo. Naomba viungo vitatu vibebe meseji hii. Nayaomba masikio yenu, nayaomba macho yenu, na naomba nini jamani? Moyo. Na viungo vitatu tusafiri navyo. Sema inshallah. Allah anatangaza, hebu viungo vitatu vithaminishe ya maneno. Mapenzi ya kwanza, yani wanaume tumedata kwa wanawake na wanawake nao wamedata kwetu, tumedatiana.
Sallu ala Muhammad.
Hivi nyinyi waulizeni ndugu zangu, kuna mapenzi zaidi ya kupenda mke? Kwa mwanamume ni jali, huna tatizo, hauna short ya wiring kwenye mwili wako. Wiring ipo vizuri. Hivi kuna mapenzi yanafunika kupenda mke?
Naam.
Mmoja aseme hamna mjengo. Thubutu. Na wanawake nao wamedata kwetu. Mapenzi ya pili ni kupenda watoto. Watoto kwenye moyo wamechukua nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Nafasi ya tatu, walqanatir almuqawm, fedha, uchumi.
Tara. Naam.
Hiyo mirundu ya dhahabu imekusanya neno uchumi. Hayawezi kwenda maisha ya ndoa, malezi ya watoto bila nini?
Hela.
Bila hela. Lakini mapenzi namba 4 vikataja vyombo vya usafiri, ikatajwa, mwisho inasemaje? Kupenda kwenu kote huko, kupenda wanawake, watoto, sijui mali, vipando, mifugo, vyote ni anasa katika anasa za nini? Za kiulimwengu. Ila kufika kwenu salama kupitia hayo mapenzi hayo, kufika kwenu kwa salama kwa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi. Sasa swali linakuja, Mwenyezi Mungu, umetutangazia starehe namba moja kwa mwanadamu ni nini jamani?
Wanawake.
Mapenzi.
Ndoa tena ulitarajia utapata raha. Je, zile raha tunazipata?
Hamna. Hamna.
Wanawake walikujia wachumba wengi, uliwakataa. Mwanamume aliyekujia alikuja kwa gea kubwa sana, laki laki ukazichezea sana, maneno mazuri, pesa nje nje, mpaka ukaanza kuota kabla ya kulala, namna hii hajanioa, je, akinioa nitatesaje?
Naam.
Pole. Takbir.
Allahu Akbar.
Kinachoendelea leo, watu wote wanalia, wanaume tunalia na wanawake wanalia. Mabwana mnasemaje?
Kweli.
Tukisimamishana hapa, mtu mmoja aseme ndoa yangu mimi haina chenga hata kidogo, anaweza kusema hata mmoja?
Hamna.
Asona hili.
Ana lile.
Sasa kilichokuwepo leo, watu wengi ndoa, yani kila kukicha wanajikuta wanazidi kuwa kama sumaku na mbao, yani hata hisia.
Kuachia sasa yule kwamba
Yani leo kuna mtu unakaa na mkeo hataki kugusa hivi, unaona ah, nasogea kabisa, yani uko zero, huna issue kabisa.
mpaka amalize mada
Kwa hiyo kila kukicha, naomba mpokee taarifa masikitiko, wanandoa wanazidi kuwa sumaku na mbao. Yaani kwenye majumba imebakia miili, lakini hisia
kwa sababu yuko.
Hamna.
hamna. Mabwana, ili kuthibitisha hilo, ndoa nyingi kilichozifanya ziwepo kwenye majumba ni kwa sababu mmejenga.
Naam.
Mke alipokuja alikuja embe sindano, sasa hivi kishakuwa nini?
Chini.
Bolibo.
Naam, naam.
Na ushampiga watoto tano, aende wapi?
Naam.
Anaona bora ang'ang'anie. Kina mama anatambua Dimoso, mpo wanawake kuwepo kwenu kwenye ndoa ni kwa sababu ninyi walinzi, ni masecurity guard, mnalinda nyumba, lakini mapenzi yalishaishaga.
Naam.
Kwani kama kusoma juu ya tapicha uoni? Kwa nini umfikishe mtoto wa watu hapo awe mlinzi wa nyumba? Ndio wewe uliyempa maneno matamu, ndio wewe ukampa mistari akakuelewa. Leo mkeo amekuwa mlinzi wa nyumba. Balaa hili sio kwa watu wa kawaida, hata baadhi ya nyumba za mashehe mapenzi hamna. Mnasemaje? Ni chane chane.
Kweli. Chana.
Wewe pasua tu.
Chana mwalimu.
Hata umie wewe sema.
Ndugu katika imani, mapenzi ni nini? Mapenzi ni jumla ya mambo ambayo mwenza anamfanyia mwenza mwenzake kumwamsha hisia, kumsisimua na kuzilea hisia. Uislamu unathamini sana mtaji wa moyo. Kwenye ndoa tulichofeli Waislamu, tumeunganisha miili, tumeusahau moyo.
Naam.
Moyo ndio injini. Hivi nyie injini ikinoke, bodi linaishu.
Hamna.
Hasa ndoa nyingi iko miili, mioyo haipo. Kwa hiyo kinachotufanya tuishi kwa sababu tumezaa. Unaogopa kumwacha mtoto wa watu kwa sababu unajua akienda mahakamani nyumba mtafanya nini?
Tagawana.
Mtagawana. Unaona bora umtese. Wanawake wangapi mnateseka kwenye majumba? Mmejikuta mmebadilishwa faili, mmekuwa walinzi wa nyumba. Mume anakufanyia visa na nje, anajua una ubavu wa kuondoka wewe. Leo wanawake kwenye ndoa mmekuwa kwenye tanuri, mmekuwa mahabusu. Mbona Allah anasema mapenzi namba moja ni ndoa? Mbona leo imekuwa mapenzi namba moja? Ndugu waumini, wallahi, taarifa kutoka katika makablasha leo, kuna watu wapo kwenye ndoa ni kwa sababu wana watoto. Ukimuuliza mtu, nalealea wanangu tu.
Naam.
Yupo mwanamama mmoja akaniambia, Sheikh Dimoso, mimi nipo kwenye nyumba kwa sababu ya kulea watoto tu, nasubiri wasogea nije nijue mambo mengine huko. Yaani hivi ndivyo ulivyomfikisha mkeo. Na mume naye kachoshwa na mke, anasema nalealea wanangu tu. Lakini mapenzi yale mambo ya mahaba, mabusu, hamna, midomo yote kae na matege, imesha stroke. Mnasubiri kufa tu. Maana katika msafara wa mamba na kenge nao wamo.
Yumo.
Jamani, nasikitika kutangaza ugonjwa wakati dunia inalia na magonjwa hayo kulipuka, lakini kuna watu wanaumwa kwenye ndoa.
Naam.
Okay, Nimeenda kwenye wodi, nimezikuta wodi tatu zimejaza wagonjwa. Wodi ngapi jamani?
Tatu.
Ndio namalizia mhadhara wangu, sema inshallah. Wodi ngapi zimefurika?
Tatu.
Tatu. Ni wale watu walikwenda kwenye ndoa kwa matarajio makubwa, baadaye maumivu yamekuwa nini? Makubwa. Siku za mwanzo mwanamke alipokwenda kwenye ndoa anahadithia mambo yalikuwa matamu. Alifika mahala, Dimoso wangu mpenzi, nimekuja unienzi, kiu yangu ni mapenzi, naogopa makwenzi, zitoe zangu simanzi, nisijeruka kama nzi, nibebe nikubebe, mapenzi yataki ubabe. Enzi za mwalimu.
Sallu ala nabi.
Sasa hivi binti anasema zilipendwa, haya mambo hamna, alishaishaga, wanasubiri kufa tu. Ndugu waumini, ili tufaidi jamani, starehe namba moja, qala Rasulullah sallallahu alayhi, ad-dunya kulluha mata'u wa khayru mata'iha almar'atu salihah idha nadharta ilaiha sarratka wa idha amartaha ata'atka wa in ghabta anha hafidhatka fi malika wa nafsiha.
Sallallahu. Almar'atu salih sarratka ata'atka wa nafsika.
Dunia yote ni starehe. Hajastarehe miongoni mwenu wanaume isipokuwa apate mke awe mtamu maeneo mangapi?
Matatu.
Kina mama, enyi utamu wetu, tupeni utamu maeneo matatu. Wewe mbele mwanamke unageuka wewe, lazima upoe. Hata Tyson mwenyewe anakuwa mpole. Mwanamke mtamu maeneo matatu. Kwanza, awe na uwezo, ukimtazama unapata raha.
Tayyib.
Na ndio maana Mungu alipomaliza sanaa yake kwenye ufundi, wanawake wameumbwa kwa sura, yani zinatatanisha, wanatatanisha mwendo, wanatatanisha sura, hata kuongea. Lakini sisi wanaume sura unaanza kulia kabla hujaudhiwa.
Naam.
Mtoto wa kike mwili wake wote sanaa, Allah akamaliza ufundi ili mpate kustarehe. Shida inakuwa wapi? Mke anatakiwa awe TV, atazamike, mpige vitu, mchafue. Mwanamke hapa kichwani, jamani, anataka bajeti ya nini? Wanaume, mwanamke hapa anataka bajeti ya nini? Mafuta na kusuka, si ndivyo hivyo? Hapa anataka bajeti ya nini?
Wanja,
Hapa anataka bajeti ya nini? Hapa anataka bajeti ya nini? Mchafue, mabwana wao mnunui.
Anui, hatununui.
Hapa mwanamke anataka bajeti ya nini?
hereni, kifua,
Hapa anataka bajeti ya nini? Mwanamke kama simu ya touch yeye. Hapa anataka bajeti ya nini?
shedo,
Hapa anataka bajeti ya nini? Mchafue. Unajipunja wewe. Mwingine unampa anakuandikia aina hapa I love you, labda uhibbuka Dimoso, uhibbuka Dimoso, si ndivyo hivyo? Uhibbuka Dimoso, mwingine mpaka hapo bonge la kopa uhibbuka Dimoso, utaniua wewe.
Takbir.
Allah,
Allahu Akbar.
Hadithi ya Mtume anatakiwa mwanamke atazamike.
Sallallahu alaihi wasallam.
Atatazamikaje hujamtengeneza? Usiviona vinaelea.
Vimeungua.
Huyo mke ulomuoa mzuri, ila wewe una mfuji. Niseme siseme? Tukizungumza tauhidi, lakini na mapenzi nayo yana nafasi kwenye Qur'ani. Aya zilizokuja za moto na za fajalnahunna abukara nazo zipo.
pepo,
Ndugu waumini, mwanamke akitengenezwa vizuri anatazamika. Mwanamke ni pambo, mpambue. TV mtazame. Wewe unakwendaje kwenye mipira wakati pambo lipo nyumbani? Mtoto wa kike amekuja kwako saa 11 kamaliza kupika, anaanza kufukiza udi chumbani kiwe kama theater room. Anasema mume wangu akija hapa mtafurahije? Unamrudia saa 7 za usiku, umetoka kwenye mpira wa Man U alafu kapigwa 6 kenge wewe. Mmoja wallahi kashindwa, eti wiki nzima mumewe ana msiba, anaomboleza Simba kukosa kombe ile wiki. Kwa hiyo hata tendo la ndoa ndani, kwa sababu ana msiba, mnyama akapigwa.
Ali,
Hivi hizi akili bangi wanaume wenzangu, tuambiane ukweli, wakul haq walau kana.
murra,
Ni kweli tunawasema sana wanawake, lakini sisi tuna yetu. Ndugu waumini, ili tuelewe somo hili linavyoenda, ni kwamba mwanamke akitengenezwa, jambo la pili Mtume anasema mwanamke ukimwamrisha Anatekeleza ili upate starehe ya dunia. Pata mke, ukimwamrisha mambo ya kheri, jibu lake samina. Ni wanaume wangapi? Yaani kina mama, mwanamke mtamu ni yule mume kwake ana nguvu ya ushawishi. Ulivyokubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, uwe tayari kuishi ili mume apate hisia kwenye moyo. Akipata mke akimwamrisha jambo anavaa, darasani anaenda, huku staki anaacha. Huyo mke jamani, wanaume mnasemaje? Kwenye hisia utajivunia ujivunie? Wanaume tunalia leo, baadhi ya wanawake mnakubali ndoa ya Kiislamu, mkija kwenye ndoa mnaugomea Uislamu. Ndugu waumini, jambo la tatu, mke mtamu yule ambaye anakuwa ni mwaminifu.
Naam.
Na hata ukiwa haupo vitu vyako anafanya nini? Anakutunzia.
Naam.
Mke mtamu ni mwaminifu, hata akifua nguo yako, akikuta pesa kwenye kanzu anafanya nini? Anakuwekea. Kina mama sikilizeni vizuri. Mke mtamu, ukifua nguo ya mume, ukikuta hela unaweka mezani.
Naam.
Lakini wanawake wengi hawapo hivyo, labda nyinyi Zanzibar huku na nyinyi wenzangu Mombasa, labda nyinyi chenchi mnazikuta kwenye kanzu.
Msiba shekhe.
Bwana mmoja nikiwa ziara zangu za semina huku mikoani, kaniambia, Sheikh Dimoso, mimi nina bahati na mke bomba, nini wewe, lete ushuhuda. Anasema juzi nimesahau shilingi 50,000 kwenye kanzu. Nimeenda sokoni nastuka, tama hela sina, nikapiga simu, mke wangu nimesahau hela, ndio mie Muislamu zipo. Shilingi ngapi? 30. Mme anamwambia mbona 50, umehesabu vibaya. Ningekuwa mwizi singechukua zote. Yaani huyu ndio kidogo anasifiwa, ana nafuu. Kina mama mwenzenu nafuu kapiga 20. Je, wamama nyie mliyekuja hapa mnapiga ngapi? Siri yenu. Kwamba sijui mnaelewa.
Hawaelewi shekhe.
Mwanamke starehe ya dunia sio mwizi.
Hawaelewi shekhe.
Bwana mmoja Kilosa anakaa na mke duka, yeye hesabu hajui, mke ndio bwana fedha. Anapiga hela kidogo kidogo anapeleka daa. Mdogo wake kanunua uwanja, amejenga nyumba, mume huko amefilisika. Mke kaanza kuleta figisu, ndoa imefanya nini? Imevunjika. Mke kaenda daa na nyumba, yule mwanamume hivi sasa hivi yuko Kilosa analima mraba. Kumbe unaweza ukampanga mke kama mke, mwenzako anakuangalia kama ATM. Bora ATM iteme, isipotema. Wangapi wanaume mlipata kuheshimiwa na wanawake mlipokuwa na nini jamani? Na hela. Kina mama tupo wanaume tulipata bahati ya kuheshimiwa na nyie tulipokuwa na mzunguko wa hela. Tuna ajira, tuna biashara, hapo mapenzi juu, busu hadi kwenye unyayo.